Posho. Eh? Oh, leo siku ya posho ya batumikaji. Na hivi kunyumba mulikosa la kufanza.
Tulisikia uvivu na tukakia cheza.
Mulukia cheza, mulilomba nani ruhusa? Eh? Wewe baleke wewe, baleke wewe. Wewe, nauliza hivi, mulukia cheza, nani mulomba ruhusa?
Au kukuwa na maana tulienda.
Musa nishinda. Nasema Musa nishinda mwaye. Nasema sai sai. Sai sai, nifunge macho, nifungule. Kunyumba.
Nasikia hata kichefuchefu.
Eti nyo, umesikia kichefuchefu? Kichefuchefu gani?
Hivi nikuulize, wewe ni mwanamke kweli au umefunzwa kweli?
Wewe ndo hujafunzwa huko.
Eti wewe ndio hujafunzwa. Hivi wewe kielele gani kilichokutoa kwenu kwa bwanangu?
Eti mume ni naye na natamba naye. Upo shogangu.
Eti mume ni naye. We mume naye, we ni malaya. Nakwambia we ni malaya.
Eti nyo, malaya, wewe ndo malaya.
Wewe ndio malaya. Kielele kilichokutosha kwenu kuja kumchukua mume wangu. Hivi nikuulize, zunguka huu mtaa wote ukakosa mwanaume mpaka uje kwa mwanaume wangu. Wewe bado mtoto mdogo, jitazame. Nakwambia ingine siku nikisikia eti wewe na mwanaume wangu mimi ndugu yangu, kama wewe utakufa mimi ndakufa. Unipishe huko nyo.
Unajua vya nilikuitia yenye nilikuitia njoi. Mi naona saa maisha humu natafuta tushinda kabisa. Mi naangalia munyumba chakula naisha, bunga hakuna, bunge naisha, mafuta hakuna. Sasa nilikuwa napenda uangalie gisi ya kuweza kufanya baba yangu, uangalie gisi ya kuweza kufanya, uangalie wenzako batoto kazi banafanyaka, na utaweza jiunga pale, unatumika kazi ile kidogo utapata pale inakuwa kutusaidia. Uangalie batoto baro mzuri. Lakini kule kwenye utaenda na wale batoto, unaangalia batoto baro mzuri, hapana kwenda na wale venye manake bataweza kushawishi mubaya. Unaangalia tu ule wa roho mzuri. Sasa utawe peke uko garso mzima utajua tu gisi ya kuweza kufanya baba.
Sawa mama, vyote wanaambia vyote mie navisikia, na kwanza nilikuwa mprograme ya kwenda kukazi juu asubuhi nikutana na mwenzangu akanambia kama kule kwa nani kule kwa deka bako wanaandika bakufanza makazi, na mie ilikuwa ndo programu ya kwenda kufanza kazi mama yangu. Basi hata na mie kuishi na mie humu bila kazi, roho yangu haikuwa furahia. Chukongo nilikuwa nazoea makazi, hapa nafika hakuna kazi, na kisha anaambia vile na mimi niko mnini, niko mja mama yangu mzazi, unaona.
Na siwezi pendana na barafiki babaya bakunya pombe bafuta sigareti basharati, hapana. Vile mama yangu najua venye nikwemo. Kwanza niko mkimbizi, nikienda mwele njia vile najikokota ingine shida kabambi mama yangu.
Sawa baba yangu, kama nilikwambia vile, nilipenda na uzoee kazi baba. Wendo na benzenyu kusudi ufanye kazi, usishinde huko natembea tembea ovyo. Uko garso mzima. Usishinde bule butoto bukupeleke huku bukupeleke huku, hapana. Ndio maana nilikwambia vile baba yangu.
Na ni kweli mama, nakumbuka jua nini, wakati tulifikaga humu chakula ilikuwa mimi kumayalala mawali maharagi mkono nimekuwa size hakuna hata kitu kimo na ifuri kwa nawaza mbali mama yangu.
Si uliona wewe peke.
Sawa mere, nashukuru mama. Mama, nashukuru sana. Ni kupita pita pipa mwanipatia hivi. Niseme ni viveve. Nikaona baraka zinakuyaga mnjia mingi.
Ndiyo papa, ni mzuri baba.
Ndio mama.
Mzuri sana kabisa.
Sawa mere.
Sawa sawa, asante mtoto wangu.
Nani? Nana mtu akifika hapo utaambia nio kule mbele kwani kwa cheza dudu.
Ndiyo.
Ndio mama.
Sawa, nitamwambia.
Ndio.
Mtoto wangu anakuwa na akili sasa kabisa. Anakuwa mkutembea wenzake wakimpa kitu analeta hapa kunyumba. Mzuri sana kabisa. Naanza ingiza akili sasa. Sawa, asante, nashukuru sana.
Sawa sawa sawa. Eh? Ah, mimi nitarudi. Sawa, naingia Maomboi basi. Poa. Huyu naye ameenda wapi? Nasikitika kweli kabisa. Eh? Huu ndo upendo ambao leo unanionyesha. Hii ndo mapenzi ambayo tumeahidiana tutapeana kweli? Mwanamke ambaye alikuwa akiniambia kwamba kwenye shida, kwenye raha nitaishi naye, leo unanizalilisha eh?
Mume wangu nisamehe.
Ina maana hii ndo ahadi ambayo tumeahidiana mimi na wewe kwamba tutaishi wote eh? Tumetoka Kongo tunapendana. Hivi ni kipi hasa ambacho umekiona wewe na kuniacha unaambatana na huyu mpuuzi, mjinga, mshenzi ambaye hana hili wala lile? Umepata kipi kwake?
Mume wangu nisamehe.
No. No. Una bahati.
Mume wangu. Mume wangu nisamehe.
Hivi unajua unaniumiza kiasi gani eh? Leo natoa machozi kwa sababu yako, wakati uliniahidi kwamba tutaishi wote.
Kwa nini unakuwa msaliti eh? Nasikitika sana kuishi na wewe. Nasikitika kuwa na mwanamke mpuuzi, mwanamke mjinga ambaye anashindwa kulea familia yake na mikono miwili, anashindwa kuitunza familia yake, anashindwa kujisaminisha, anajiacha tu azaraulike, asemwe na watu. Kweli kabisa.
Wangu nisamee.
Nikusamee kivipi eh? Eti nikusamee kwa hiki kitu ambacho unanifanyizia, hiki kitendo ambacho leo unanionyesha mbele ya macho yangu kweli. Je, naweza nikakusamee? Laiti ingelikuwa ni wewe unanikuta mimi tunalala pamoja na mwanamke, je, ungenisamee kweli kirahisi eh? Eh? Ungenisamee na kuuliza? Ah.
Hivi we ni mwanaume kweli? Nakuuliza unijibie, wewe ni mwanaume kweli?
Tena huna aibu eh? Umeshafanya makosa, umeshanitendea makosa, pahali pa kuomba msamaha wewe unajipandisha, si eti eh? Unajionyesha mbele ya watu kwamba wewe ni mtu mbaya, wewe ni malaya, na hii ni kazi ambayo unazoea kuifanya. Asante, mimi sio mwanaume.
Isingekuwa hii kazi kama wewe haujakuwa wala watoto hawajakuwa. Sijui kama unanisikia vizuri. Wewe kazi yako ni kuzurura mtaani. Huyu ambaye umemkuta humu ndani ndiye ambaye amenunua hiki kitanda, nguo ambayo mimi naivaa ni yeye ambaye amenunua.
Uongo! Wewe mwanamke mwongo eh? Tena unapata amani kuongea uongo mbele za watu kweli, mbele ya mume wako eh? Una aibu eh? Ina maana wewe unapenda huu ujinga ambao unakutanisha unafanya humu ndani kitandani pangu mimi eh?
Eti kitandani kwako.
Asante.
Umeshanunua kitanda we?
Asante. Lakini hizi skendo ambazo unaendelea kuzifanya humu ndani, ipo siku zitakuja kutokea puani.
Baba mwenye nyumba anaongea.
Ipo siku zitakuja kutokea puani. Sawa.
Sina muda wa kubishana na mwanaume.
Zitakuja kutokea.
Nishie huko.
जिसको मिलती नहीं मंजिलें, मंजिलें। रंग थे नूर था जब करीब तू था, एक जन्नत सा था ये जहां। वक्त की रेत पे कुछ मेरे नाम सा लिख के छोड़ गया तू कहाँ। हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, जिसको मिलती नहीं मंजिलें।
Baby,